Bariki. Make you a strong leader.
Akizungumza hii leo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka alisema kuwa muungano wa G7 bado upo imara na kutaja madai kuwa ametengwa na muungano huo kuwa uvumi mtupu. Kalonzo alisema kwamba kwenye kinyang'anyiro hiki yupo tayari kushirikiana na viongozi wenye maono sawa na yake ili kutimiza dira yake ya kuongoza taifa hili.
You feel encouraged because we want to win this thing big time. Okay. Yeah. I mean, make no mistake, we are going in for the win. Yeah? So be prepared.
Wakati hayo akijiri, wakazi wa mkoa wa Kati wamemtaka naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi kuungana na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta katika kubuni muungano utakaotimiza dira yao ya kuchukua uongozi wa taifa hili. Mudavadi kwa upande wake aliwarai wapiga kura kutoka mkoa wa Kati kuteua mgombea urais kutoka jamii tofauti, akiahidi kuwa iwapo atateuliwa kuwa rais wa nne wa taifa hili ataleta mabadiliko makubwa nchini.
Vile ulionyesha unyenyekevu ukawa wa mwisho na ukamfanyia kazi Mheshimiwa Uhuru, ulichukua msimamo wa Yesu, na sasa wakati huu Yesu ashaonyesha kwamba wewe mwenye ulikubali kuwa mwisho ndio unastahili kuwa mkubwa ya kuongoza Kenya hii.
Kwingineko, waziri wa mipango Peter Kenneth kwa mara nyingine tena alishutumu idara ya usalama kwa ongezeko la mashambulizi ya guruneti nchini. Kenneth ambaye pia ni mgombea kiti cha urais alidai idara ya ujasusi imezembea katika kutekeleza majukumu yake, hasa swala la usalama wa taifa.
We do not need to be told by foreigners that there are terror alerts, when as a country we have an organization to deal with intelligence. Mambo yao ni kufikiria nani ameongea na nani kwa simu, nani alikuwa wapi jana. Wanatakiwa kuona hali ya usalama iko juu kabisa.
Hatimaye waziri mkuu Raila Odinga naye hii leo alimliwaza mwanasiasa mkongwe Martin Shikuku anayeugua saratani ya korodani katika hospitali ya Texas Cancer Center humo jijini. Waziri mkuu alitangaza kuwa serikali itashughulikia ada ya matibabu ya mwanasiasa huyo. Zubeida Koome, KTN leo Jumapili.